Na sharti. Taarifu iliyo sahihi tulisema inakuwaje?
Ya wajibu.
Tarehe gani?
Ya wajibu. Ya wajibu.
Tulisema kule taarifu inakuwa shamil maana.
Ma
Hiyo ndio taarifu iliyo sahihi ambayo haimuingizi mtu kwenye mtihani. Lakini hii taarifu iliyoko hapa sio shamil maana. Taarifu ambayo ipo shamil maana, ikiwa kuna masharti ndani ya taarifu inaonekana wazi kwamba hii inaonyesha nini? Ni sharti. Kumbukeni fikihi ni nini? Taarifu ya fikihi ni nini?
Ni
Istinbat ahkam sharia.
Alati tarikuha, yani ahkamu sharia alati tarikuha istinbat. Unaona hii alati ni sharti. Kumbe hukumu yoyote ambayo hatukuipata kwenye nini? Kupitia nini? Istinbat haitwi nini? Fiqh. Sababu ipo wazi. Tumeelewana jamani? Mama, si unaona hii taarifa, si nimekuuliza kwa kitendo. Hivyo wote wanaokwenda kuswali wanalipwa? Mkasema hapana. Kwa nini? Ukasema mpaka watimize masharti ndani ya tafsiri, ndani ya hiyo taarifa hawakuandika. Na taarifa zote ndio zilivyo za mafukaha. Tumeelewana jamani? Halafu wakaenda wakaweka kule chini nini? Shurut kabuli swala. Tumeelewana jamani? Lakini kwenye taarifa hamna. Kwa hiyo inategemea na yule atayekuwa mjanja anavyosomesha. Anavyosomesha akaona kwamba na hawa nitawapatia shurut. Na sikusudia unavyosomesha darasani, unavyosomesha kutoa mawaidha.
Mawaidha.
Ukisikia pahala panazungumzwa shuruti za swala, ujue sio mawaidha, ni durusi. Watu wamelemaa na zile tafsiri za mafukaha. Kuna jambo jingine pia tutizame hapa. Ni lipi? Yawezekana mtu akatimiza shuruti na asilipwe.
Mukallaf haipo.
Na
Yani au ndo pia katika sharti ya kwa awe huyo alofanya pengine awe mukallaf.
ndio katika masharti yenyewe. Kuna kitu ambacho kwamba ukitizama vizuri. Haya, naam.
Ndio jambo analofanya anasibiana na nini?
Vipi?
Munasaba lile jambo analofanya.
Hapana. Ngoja tujaribu kuzitafuta shuruti za swala. Tuanze. Ya kwanza.
Uislamu.
Sibawe.
Qibla.
Aha, mama.
Muslim au Muislamu
Aha.
Tohara,
Aha.
baligh
Kuingia kwa wakati.
Aha.
aqil
Aha.
Kuingia kwa wakati.
Aha.
ikhlas.
Nia.
Ndio hiyo.
Mwalimu nitaka kusema lakini naona kama nditia upande wa mashati pia.
Eh?
Naona kama inaingia katika upande wa shati au
Hii huwa haizungumzwi.
Ah.
Ndio maana watu wa usuli wakasema hizi taarifu ilikuwa zibainishe wazi, sababu kila taarifu inakuwa nini?
Mm.
Shamil mane.
kamil
Kama taarifu haitokuwa shamil mane, sio nini? Sio taarifu. Sababu shamil ili iingize kile kinachohusika, mane ikizuie kisichohusika.
itoe husika.
Na jamii maamuma hakufaidika na mashehe ajili ya mashehe wanapokwenda kutoa wadhi, tumeelewana, hawazingatii shumuli wa mane. Mfano, mtu anakujia na mawaidha Husn dhanni bi akhika almuslim. Tumeelewana? Mfano, tallahi nikikuelezeni kila mmoja aende aandae husn dhanni bi akhihi almuslim, au kwa kuwa nimesema ndio labda mtaenda kujikwangura huko mpaka mkaja nayo imekaa sawa, lakini nisingesema ni mtihani. Kasikilize wadhi nyingine, mtu mwingine ambaye hajui waliorekodiwa kabla ya sisi kuzungumza, utakuta nini husn dhani bi muslim. Husn dhani bi muslim lazima shuruti zifanye ziweko. Kama shuruti hazikukamilika hamna husn dhani bi muslim. Kwanza nani atatueleza husn dhani bi muslim na atupatie mfano?
Kuweka,
Ndio maana darasa hili nalipenda, kuna sauti karibu nne kwa pamoja, ndio maana nalipenda. Naam.
yani kuweka dhana nzuri kwa ndugu yako Muislamu.
Tupe mfano sasa.
Mfano kama kule ndani ameingia, ametoka, amejizonga hivi. Sasa kesha huyo katoka, nikija nikimwambia mimi umeniibia, akasema sijaiba, lakini hakunibainishia, akaniwekea wazi kama nimeingia nimechukua hichi. Sasa itakuwa hapo hajaniwekea wazi wa kuwa nimdhanie yuko vizuri.
Mfano kidogo mtu aweza asiuelewe, ila mafukaha kama wewe. Mimi nataka mfano ambao atafaidika maamuma, sababu maamuma kuna alimu na kuna wale wa pwani. Tumeelewana? Kwa hiyo alimu atoke ndani ya msikiti kaelewa, na yule wa pwani atoke kafani kaelewa. Tupeni mfano.
Ne ustazi umeuliza swali hapa, kama pengine tumeshindwa kujibu. Kwa hiyo wewe utabidi utazamie dhana nzuri, usiseme kwamba hamtaki kusoma, itakuwa pengine fakia akaulizwa swali kujibu, pengine dawa tu zinamwathiri ndio maana akashindwa kujibu vizuri swali.
Kazi kweli kweli. Haya basi, salamu zako nimezipata. Haya basi, madam umeamua, ngoja nimpe vidonge vyake. Haya, asante. Si tatizo.
Ndio tumo katika kuweka sawa tu.
Ndiyo mama, nimekubali. Nisameheni kwa wale niliyozungumza. Kazi kweli kweli.
Ustaz,
Asante basi mama, shukrani. Naam.
nakwambia
Basi na mimi kwanza mnidhanie zana nzuri basi kwanza.
Inshallah.
Naam.
kwa mfano pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama na mkewe usiku.
Umemaliza mchezo. Endelea sasa. Yaani mchezo wote umeumaliza, lakini endelea, tutizame kama kweli ndio unakoelekea.
Kwa hiyo yeye baada ya kuwa akapita sahaba, sasa hiyo akaondoka yule sahaba. Kwa hiyo akamwita akamrejesha, akamwambia huyu niliosimama naye nilikuwa ni mke wangu. Kwa hiyo pale ikaondoa dhana mbaya na akataka yule sahaba mzanie husni dhana.
Tumeelewana? Wewe umeizungumza ile inayotakika. Unaona? Rasuli akaweka nini? Mazingira ya husn zani. Upo kwenye mazingira ambayo hayaturuhusu tufanye nini? Husn zani. Halafu unataka tufanye nini? Husn zani. Husn zani na shuruti zake. Na shuruti zake ni nini? Mazingira. Yale mazingira aliyokuwa nayo Rasuli aliona haya ni mazingira ya nini? Ya suu zani. Niondoe nini? Suu zani. Njoo inaha Safia. Ilikuwa ni usiku vo. Rasuli alikuwa itikafu. Safia ndio mtu wake, best wake, mwenziwe, mzazi mwenza. Akaona ngoja niende nipige story kidogo na Rasuli.
Kwanza Rasuli, halafu pili mumewe. Atashindwa kwenda kupiga story? Akasogea mguu mosi mguu pili, Rasuli akasikia nyayo, akasogea, akatoka nje ya msikiti kidogo, tumeelewana, wakakaa wakapiga story. Na kwa nini Safia aje? Maana kwa mujibu wa zamu za Rasuli, siku hizo ni siku za nani? Za Safia. Usishangae mbona hakwenda Aisha. Tumeelewana jamani? Watu ni kwa style walivyopanga duru zipoje. Wanapiga story bila shaka ya dini na imani. Khuta kitongoji kile, dai nani atakwenda. Ndio fikra zao wao. Wakapita kundi la maswahaba kwa kule. Rasuli akaona tayari. Wanajiuliza yule ni nani, yupo na nani usiku huu. Tunaelewana? Haya. Wale yawezekana wakabaini kwamba huyu ni Safia, lakini wasinibaini mimi ni nani. Yawezekana wakabaini yule ni Rasuli, lakini wasibaini huyu ni nani? Ni Safia. Tumeelewana jamani? Taalau ya jamaa, njoni hapa. Ina Safia ili kuwaondolea nini? Na hadithi nyingine imesemaje? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Tumeelewana? Halali hii wazi na haramu hii wazi, na baina ya hivi vitu viwili kuna vingine vina utata utata, hujui ni halali, hujui ni nini ni haramu. Nini kinafuatia? Famanitaka shubuhat, yeyote anayeogopa mambo ya nini? Ya utata, faqad istabra alidini wa irdhi, yeyote mwenye kujiepusha na mambo ya utata ametakasa dini yake na nini? Na utu wake. Ikaja mafuhumu al-mukhalafa taakidan lima mada, zote mbili zikawa ni mantuk. Wa man waka fi shubuhat, malizia waka fil haram. Tumeelewana? Rasuli anaenda anaiweka mkazo ili watu wamuelezwe, akasema, akatoa mfano karai yara haula lihima. Haya maneno ninayokuelezeni ili munifahamu nyinyi vizuri, na kupeni mfano wa mchungaji, mchunga wanyama aenda kulisha wanyama wake jirani na miliki ya watu. Pana mazao, pana utata. Hivyo wewe mchungaji utaweza kuwamiliki hawa wanyama wako wasiingie kwenye nini? Tumeelewana? Haya ni mazao na haya nini ni majani. Wanayo akili kusema haya ni mazao tusiende, ni ya mtu. Wao wanaona kila kitu nini? Ni majani. Na mifugo yenyewe iwe miwili tu, utaweza kuimiliki? Sikuelezi kundi. Karai yara haula alhima. Mfano na kupeni, mchungaji anakwenda kulisha jirani na mazao ya watu. Yushak ayartafi, bila shaka muda wowote wanyama wake watafanya nini? Wataingia. Yushak ayarta, irta ni fi'il mazid, yara Irta mazidi. Ina maana wakiingia wanafanya uharibifu kuliko maelezo ndani ya dakika moja. Ni fiili mazidi. Masuala ya sarfu. Tusome lugha ili tujue ikizidi herufi gani maana inakuwa ni nini. Pana ziada ya nini? Alif wa ta. Bimaana kathratul akli fi. Dakika moja fumba fumbua wameharibu. Wameharibu. Si wanyama 100 au vipi? Mmoja unafumba pa, mmoja kala nini? Kala mahindi. Na mwingine mahindi, na maana kumbe mahindi ngapi? 100 kwa fumba fumbua. Ukipepesa la pili je? Mahindi mangapi? 200. Ndio maana ikatumiwa nini? Yarta. Na sio nini? Yushaku an yar'a fi. Ni mubalagha. Tupo pamoja jamani? Hili limekuwa ni tatizo. Mtu anaamua kuenda kutoa mawaidha. Tunaelewana? Habainishi nini? Shurut. Anawatia maamuma kwenye matatizo. Kiasi ambacho kwamba maamuma hana wasiwasi. Kivipi? Huyo jioni, tumeelewana? Atoka afuatana na mtoto wa kike kwa lengo kwamba watu watafanya nini? Watanidhania nini?
Neno nzuri.
Dhana nzuri. Kwa nini asifanye kama Rasuli? Ya jamaa, taalau inaha ukhti. Tumeelewana?
Ustadhi, kabla hatujaendelea pale ubaoni kidogo mimi sijakaa sawa. Tumeona pale amri ina jazim na ghairu jazim, tukasema jazim ni wajibu, ghairu jazim mandub. Sasa utata wangu upo kwenye hapa hii na hai. Na hai tukaona kwamba mahdhur yani ni haramu. Sasa hii ghairu jazim, naona kwa nini iwe mandub na akili ilikuwa kama ina hukumu iwe kama labda batil au makruhu.
Hizo batili ni ahkam wadhia, utaziona. Lakini hapa tu wanataka kutuonesha kwamba kitu chochote ambacho sio nini? Jazim ni nini?
Mandubu.
Mandub
Mandub katika lugha, bila kuzingatia mtu kaamrishwa au kafanya kakatazwa.
katazo.
Umenipata?
Niliona kwamba katazo halafu ukilifanya unapata thawabu, ukiliacha unaadhibiwa. Ndo hapo ndipo
Ni kumbukeni nilikuelezeni tatizo. Mimi nipo hapa ubaoni, nyinyi mupo maktaba. Si nilisema hivi? Maktaba wapi? Kufanya nini?
Kufunga vitabu vya fiqh.
vitabu.
Ndio kinachokusumbua. Mimi nasomesha, nyinyi mpo kwenye fiki, na sisi tupo hapa kwenye usuli. Tumeelewana jamani? Haya. Kwa hiyo athari ya nini? Athari ya nini? Ya nini? Ya talabu. Tumeelewana? Ndio hii hapa. Hapa tulikuwa tunazungumzia nini? Athari ya talabu. Kwamba athari yake hii ni nadbi na hii ni nini? Ni nadbu. Sababu ni min ghairi jazim. Hii ni athari. Kumbukeni tulikuwa tumezungumzia athari pale, au sio? Haya, tuendelee basi. Mmeziandika hizo nne? Mmeziandika hizo nne?
Nimeshaandika ya kwanza.
Haya, mwaweza mkaziandika kwa njia hiyo au mwaweza mkaziandika kwa njia hii iliyokuwekwa hapa. Huyu ameileta kwa njia nyingine. Hapa nilikuleta ili tuende haraka unielewe. Andika hivi. Uliandika athari lakini. Haya, andika sasa moja. Tunaziona athari yake. Nieleze neno la mwisho uliloandika.
Kwa kuna talabu jazim wa ghairu jazim.
Tumeelewana? Weka nukta mbili. Niwe ni radhi. Badala ya nukta mbili sema ngoja. Si tatizo. Acha hivyo. Andika hivi kwamba athari ya talab Sikilize, subirini. Haya, andikeni. Talabu jazim athari yake ni wujub. Talabu jazim athari yake ni nini? Ni wujub. Pili, talabu ghairi jazim athari yake ni nini? Ni nadbu. Nadbu yani mandubu.
Ghairu jazim.
Talabu ghairi jazim. Tatu,